Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Ni matumaini yangu kwamba wengi wetu tuko vizuri, tumeamka na afya tele kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama katika sisi kuna mgonjwa, Mwenyezi Mungu amwafu, amuondoshee maradhi yake. Kama katika sisi kuna watu wamegombana, Mwenyezi Mungu awapatanishe ili maisha yaendelee. Kama katika sisi kuna watu wametelekezwa, watoto wao wametelekezwa kwenye ndoa, waume zao ama wake zao wamewakimbia, Mwenyezi Mungu inshallah awarejeshe kama alivyomrudisha Yusuf kwa baba yake mzee Yakobo. Yusuf alipotea kwa muda wa miaka mingi sana. Tunaombea ya man radda Yusuf ala Yakob, ewe Mola ambaye umemrudisha Yusuf kwa Yakobo, rudisha hawa watu waliotelekezwa na waliokimbiwa katika ndoa zao. Lakini kama kuna watu wanafanyia uadui, tunaombea ya man nasara Ibrahima ala adai, tunaombea ewe Mola uliyemnusuru Ibrahimu dhidi ya maadui zake, wanusuru hawa watu wote wanaoandamwa na maadui katika kila kona. Lakini wale watu ambao wagonjwa serious wako kitandani mahututi, hawajui kinachoingia kinachotoka, tunasema ya man kashafa dhurra Ayub. Tunamuomba Mola ambaye aliondoa maradhi kwa Nabii Allah Ayub, basi Mola huyo aondoe maradhi kwa watu hao na warudi wakiwa salama kabisa. Hilo ndo nimependa kuwaombea dua kwa siku ya leo, ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji. Lakini nina taarifa muhimu ambayo nataka kuitoa leo. Nikuhusie wewe ambaye bado hujasubscribe, na kwamba tumia muda wako huu kusubscribe channel yako hii. Ni channel pendwa, ni channel ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika ulimwengu, alhamdulillah. Kwa hivyo hebu fuatilia kwa kusubscribe, baadaye uje kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo tutakuwa tunazitoa hapa. Taarifa nilionayo leo ni ratiba ya ukipendwa na jini jiandae na haya. Ratiba hii itakuwa inatoka vipi? Tutakuwa tunatoaje ratiba yake? Kabla sijaeleza ratiba, nikupe taarifa nyingine kwamba leo siku ya Jumanne ya tarehe 2 mwezi wa 7 2019, inshallah nitakuwepo katika jiji la Zanzibar, nitakuwepo katika visiwa vya Unguja. Wale wakazi wa Unguja ambao mara nyingi nikija Unguja mnakuwa hamnitafuti, ninaporudi ndo mnaanza kuniuliza uko wapi, umeshakuja Unguja. Sasa kama utasikiliza klipu hii, mwambie na jirani yako kwamba nitakuwepo Unguja kuanzia Jumanne ya leo inshallah mpaka Jumamosi. Nitakuwa nafanya dua pia za watoto zile za maskuli, kwa sababu wengi mmetamani mfanyiwe. Nitakuwa nafanya, naweza kuja nyumbani kwako nikakufanyia dua hii, kaa na familia yako. Jamani, nimeamua kujitoa tu, wala sina nia nyingine mbaya. Nimeamua kujitoa tu. Kwa hivyo nitakuja nyumbani kwako, nitafanya dua hii na familia yako. Tutakubaliana tu katika utaratibu ambao mimi nitafika hapo nyumbani na nitafanya na hili kombe kupitia la kufungua fahamu za watoto, nitakuandikia na nitakuachia na watoto wako wataweza kutumia, ambapo tuliifanya Jumapili iliyopita dua hii. Kwa hivyo kwa wakazi wa Zanzibar, namaanisha Unguja, tukutane hapo. Nitafikia wapi? Ukifika kuna mji mmoja unaitwa Shauri Moyo, yani kwa Abasi Huseni pale, unapanda juu unakwenda kuna mji unaitwa Shauri Moyo, Madrasa Tushamsia Thalithi utauliza. Ukiulizia Madrasa Tushamsia ukiipata, basi hapo utauliza tu kwa Sheikh ABALQAASIM, ndio hapo hapo nitakuwepo. Wenye kutaka dawa za miti saba, wenye kutaka dawa za Khaizarani, wenye kutaka dawa za Annabati na dawa za Sihamu, zote zitapatikana hapo kwa muda ambao mimi niko hapo. Kwa hivyo wewe ni kufika tu kwa Muunguja Mzanzibari, piga simu namba 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Nipigie namba hiyo, tutazungumza, tutapanga, tutakutana. Una shida kufanyiwa dua ya watoto wako, kuwekewa hirzi, yani kuwekewa kinga watoto wako wasiende kusumbuliwa mashuleni, wasisumbuliwe na wachawi na mashetani na washirikina. Basi tuone inshallah tutakuja kukufanyia hapo hapo nyumbani kwako. Hii ni taarifa ya kwanza muhimu, ningependa watu waisikie. Utafika Shauri Moyo kwa wakazi wa Unguja. Nitafuteni sasa, weka oda, nataka kukutana na watu 50 tu, watu 50 tu. Kwa hivyo weka oda yako katika hizi siku nitakazokuwa hapo, nitawazungukia watu 50. Kwa hivyo nifate kwenye inbox yangu, niambie kwamba mimi niko tayari uje tufanye hiyo dua, mimi nahitaji miti saba, mimi nahitaji hivi, yani unahitaji kuniona, weka oda yako, ni watu 50 tu. Jumanne inayofuata, leo ni Jumanne, lakini Jumanne inayofuata Ya wiki ijayo, Jumanne ya wiki ijayo nitakuwepo katika mji wa Kilimanjaro na Arusha, mikoa ya Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Arusha nitakuwepo hapo, na pia nitakutana na watu 50 tu. Kwa hivyo basi, we ambaye unatamani tuonane, una majambo yako, una watoto wako unataka wafanye dua, nimeamua pia shughuli hii ya kufanya hizi dua nitembee nazo pia katika mikoa mbalimbali ili niwasaidie watu ambao kwamba wameshindwa kufika Dar es Salaam. Kwa hivyo nyinyi ambao kwamba mnahitaji pia kufanyiwa dua hii, basi nitafika majumbani mwenu. Kwa hivyo la msingi ni wewe tuwasiliane tu. Kwa hivyo wewe sasa wa Arusha utapiga simu ifuatayo: 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Nitakuwepo hapo kwa ajili ya kufanya dua hizi, na yenyewe nitakuwepo Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili nitakuwepo kituoni kama kawaida, yani Jumanne mpaka Jumamosi ndo nitakuwepo Arusha kwa wiki ijayo, Arusha na Kilimanjaro. Kwa hivyo kama nyinyi mnahitaji kuniona, basi nifate inbox, toa ombi lako. Wakitimia watu 50 nitakuwa nimefunga jalada langu, nitaangalia tena katika raundi nyingine. Baada ya hapo nitawatangazia mkoa gani nitafuata kwenda. Kuna watu wana shida na mimi nafanya kujitolea. Mimi nikikwambia unilipe katika hichi ninachokifanya huwezi, lakini tutalipwa na Allah zaidi. Wewe unaweza kutoa sadaka tu fulani. Kwa hivyo inshallah hilo ndio tangazo. Lakini tangazo lingine ambalo nataka kulitoa hapa, siku ya Jumapili hii tunaokwenda nayo kituoni kwetu pale Kipati, kutakuwa na dua tena ya watoto ya wanafunzi wetu. Tutaifanya tena pale Kipati. Wale ambao kwamba walikuwa hawajawahi watoto wao labda walikuwa mikoani wamesafiri, sasa warudisheni. Wale ambao wako mikoani, Jumapili tutaifanya hii dua, ni bure jamanini, pale kituoni ni bure kabisa. Na tutalitoa hilo kombe la watoto la ufahamu ambao linachanganywa na maziwa ya mbuzi pamoja na maji ya mvua. Kwa hiyo tutalitoa hilo kombe pia bure kabisa. Alafu tutakuwa na dawa maalum ya watoto. Dawa hii sasa utatasadaka shilingi 5,000. Kwa nini tunataka utoe sadaka shilingi 5,000? Kwa sababu utusaidie gharama zile za utengenezaji. Dawa hii kazi yake ni nini? Kazi yake ni mtoto wako kwenda kuitumia katika mwili, kwa sababu hili kombe tunalotoa ni la kunywa. Mtoto atakunywa kutengeneza ndani ya mwili. Hasa nje ya mwili mtoto awe na muonekano mzuri. Tuanze kumshainisha mtoto mapema. Kuna watu wamekuwa na manuksi, hawaonekani vizuri, hata wanalisema asikilizwi, wanaolifanya alipendezi kwa watu, kwa sababu tokea utotoni mwao waliharibiwa na vijicho na husda za watu. Kwa hivyo huyu mtoto wako utampa dawa maalumu ambayo sadaka yake ni shilingi 5,000 tu. Atakwenda kutumia mtoto wako huyu kwanza kumuondoshea husda ili aweze kufanikiwa zaidi katika masomo yake na maisha yake na future yake inshallah. Tengeneza future mtoto. Leo kuna watu hupewa kinga za polio, kuna watu hupewa kinga, kuna watoto hupewa kinga za degedege, ukaambiwa hii ni kinga ya polio, hii ni kinga ya mishipa, hii ni kinga ya nini, mtoto asipatwe na maradhi. Sasa zipo kinga za mtoto kumdhibiti asiwe na husda, anakuwa katika hali nzuri asiwe na husda. Ndio hiyo dawa ambayo tunakwenda kuitoa katika siku ya Jumapili, ambayo sadaka yake ni shilingi 5,000 tu. Sasa dawa hii pia kama kuna mtu anahitaji katika hii mikoa niliyoisema, unaweza ukaiwekea oda. Kwa hiyo hiyo shilingi 5,000. Mimi nikifika utawekea oda, unataka 2 3, weka oda, tunakuandika katika listi. Nikifika katika maeneo hayo kuanzia Unguja yenyewe mpaka hiyo Kilimanjaro na Arusha yake. Mikoa mingine tusubiri, Morogoro, Tanga, wapi, ratiba zenu zinakuja. Nitawaambia ni lini, lakini kwa sasa tunakwenda katika mikoa hiyo. Tunaanza na Zanzibar. Leo Jumanne nitakuwepo Zanzibar mpaka Jumamosi. Nikitoka hapo Jumapili nitakuwepo kituoni kwa ajili ya kuongoza idua ya watoto na muwalete watoto wenu kwa wingi. Jumatatu au Jumanne nitakuwepo katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Arusha yake. Tutakuwa huko tunazungumzia mambo mbalimbali. Kwa wenye shida za madua ya majumbani na nini, tuoneni inbox. Sasa ratiba ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Ratiba hii itakuwa kila Jumamosi itakuwa inaruka Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Kwa sababu nilikuwa kwenye daladala siku moja nikasikia watu wanavutana kwamba Shekhe hatumi bwana, hawajui kama mimi nipo, hatumi, anatusumbua, tunakaa na simu zetu tunasumbuka kufuatilia. Sasa itakuwa ni kila Jumamosi, acha chaneli zote Jumamosi, shika chaneli ya ABALQAASIM Online TV uangalie ratiba ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Hii ndio ratiba nimetaka kuwapa watu. Wanahitaji miti saba, watu wanahitaji khaizarani, watu wanahitaji annabati, watu wanahitaji sihamu. Basi Unguja zinakuja kuanzia leo Jumanne, zitakuwepo hapo sihamu, annabati, miti saba na khaizarani. Lakini dawa pia ya watoto hiyo ya kutoa matatizo ya skuli na kufungua bongo zao, na hilo kombe la watoto, kombe nitakupa bure. Kwa hivyo unaweza ukaja pale Shauri Moyo, Madrasa Tushamsia pale. Ukifika pale wewe sema tunataka lile kombe la watoto, nakupa, unaondoka nalo. Muhimu njoo na chupa yako nikutilie. Kwa hivyo nitatoa bure kwa wakazi wa Unguja, njooni pale nitatoa bure. Wewe ukifika njoo na watoto wako, ilo kombe nitakupa bure, ila dawa utaichangia shilingi 5,000 tu. Hizi nyingine kama kawaida, Al-Khaizarani 20,000, An-Nabati 20,000, Sihamu 20,000, miti saba ni 20,000. Zilizobaki hizi ya watoto ni shilingi 5,000, lakini pia vile vile kombe nitakupa bure. Kwa hivyo wakazi wa Zanzibar na wakazi wa Arusha na Kilimanjaro, pale nitakapofikia nitakwambieni anayeweza alete watoto wake, nitatoa hilo kombe bure. Ukitaka nikufuata nyumbani kwako nitakuja, na ukitaka dua kubwa nyumbani kwako tutazungumza, tutakuja kuifanya dua hiyo. Hata dua ya wikaya ukitaka tuifanye nyumbani kwako tutakuja kuifanya inshallah. Ni wewe tu tutakapokuwa tumezungumza. Ahsantum, nawashukuru kwa kunisikiliza na kunifuatilia. Niwaambie Allah anasema ud'uni yastajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa ndugu zangu. Kwa hivyo tukutane kila Jumatano na Jumapili pale Kipati, Mbagara Kipati, kwa ajili ya kuinua mikono. Jumatano tuna dua ya riski, watu wamekosa waume, watu wamekosa wake, watu wamekosa watoto, watu wamekosa kazi, watu kazi zao haziendi, watu hawajapandishwa vyeo makazini, watu wana shida mbalimbali, watu wanahitaji kuongezwa mishahara kwenye makazi wanaofanya. Basi insha Allah uje pale siku ya Jumatano tufanye dua hiyo. Lakini siku ya Jumapili tuna sachi maradhi makubwa makubwa, watu wenye matatizo ya mashetani, wenye matatizo ya uchawi, wamerogwa, watu wamefanywa nini, wamezuiliwa, wamefanywa husda. Jumapili insha Allah ni dua kubwa ya kusachi maradhi mbalimbali. Kwa hivyo mimi niwaambie wote karibuni, mufike ili mradi tuweze kumlilia Mwenyezi Mungu. Ratiba ni hiyo, isisaulike. Jumanne mpaka Jumamosi ya leo, Jumanne ya leo mpaka Jumamosi hii tunakwenda nayo, nitakuwepo Unguja inshallah. Watu 50 wekeni oda ya kuonana na mimi, lakini Jumatatu ijayo nitakuwepo katika mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Watu 50 wekeni oda ya kuonana inshallah. Ahsantum wajazakumullahu khaira. Kwa sasa tumwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, mkidhie na haja zake, mambo yawe sahlan, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo sibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba hizo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Unataka kujua utaratibu wa shekhe utakuwaje? Basi piga namba hizo, utapewa ratiba vizuri kabisa ili kuonana na kuyapanga majambo mbalimbali inshallah taala. Ahsantum wa jazakumullahu khaira wa kullu amin wa antum bikhairin.